Nini anarudisha kwa Abduli, kapteni wa timu hii. Abduli na mpira. Abduli anainua macho, anapiga cross madari, lakini inatulizwa vizuri kabisa na bwana Kapinga. Haya, Kapinga anaachia nani kwake? Haya sasa Ongo, Ongo na mpira, Ongo na mpira, Ongo atafanya nini na mpira? Anachia kwa Grey. Wanaonana hawa. Haya sasa anaachia vizuri kabisa huku pembeni mwa uwanja. Agrey anatupia kwake vizuri kabisa huyu nani? Anapia. Haya sasa Mwinyi. Mwinyi na mpira. Mwinyi anacheza vizuri kabisa. Mwinyi anacheza vizuri kabisa, anapiga. Inakuwa ni chakula kwa mlinda mlango huyu bwana Ari. Mbele hakuna watu, anahitaji kuanzisha mashambulizi ya haraka haraka, lakini timu hii ya Yanga inaonekana wachezaji wake kama wamelala, hawana maamuzi ya haraka kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa Simba kwa sababu wanaweza kujipanga zaidi. Haya sasa anachagua kupiga mbele huku, lakini bwana Kiboya anarudisha huku. Haya sasa Ongo, mpira katika miliki ya Simba, wanacheza wanaonana vizuri kabisa. Ongo na mpira, Ongo anaenda kama hataki vile. Namna gani hapa? Kuna mambo ya ajabu ambayo mwaka 90. Haya sasa wanacheza wenyewe. Haya sasa anatokea Madare. Madare mpira katika miliki ya Yanga. Anawekewa mwili, anasema hebu nipishe njia, lakini mpira ulikwisha toka. Mpira ambao unapigwa kuelekea katika timu ya Yanga unarushwa. Haya sasa wamekwisha rusha. Wamekwisha kurusha wenyewe. Haya pembeni mwa uwanja mule anafanya nini? Ongo anafanya nini pale? Haya sasa mpira umetolewa nje. Ni mpira wa kurusha kuelekea tena katika timu ya Yanga. Wale ambao mnaweza mkaendelea kutufuatilia katika DStv channel namba 106, pia usisahau tunapatikana katika mkoa wa FM channel namba 89.1. Ukibonyeza kitufe chako pale unaweza kupata sauti unaoisikia, sio mwingine ni mfalme wa kusini Emmanuel Kato kutoka katika viunga hivi vya mto Mkwawa au Mkwavinyika au Mwinyigumba. Tayari Simba wamekushaanzisha hapa, wanapiga cross nzuri kabisa, lakini inakuwa haya sasa official atafanya nini? Anapiga vizuri Mlope. Mlope na pia anarudisha tena official. Official anapiga kichwa kwake Mlope. Yaani haya anapiga, anaamua kupiga mbele. Namna gani? Haya sasa anatoka kibelenge huyu. Pale wanapimana mbio. Anapiga namna gani huku, lakini inakuwa Bomo anaokota vizuri kabisa. Ilikuwa ni nafasi. Haya sasa beki namba 3 Ongo. Ongo na mpira anapiga kwake nambari 11 kule. Haya sasa naye anaamua kupiga huku pembeni kabisa kwa Gray, lakini haijafika. Haya sasa wanapita pale nini? Nini? Haya Gray.
Janja janja hizo.
Anafanya nini pale Hussein? Hussein anamwambia
Goli la kwanza Simba. Wanapata goli la kwanza Simba katika kipindi cha pili. Hii ni dakika ya 60. Wanapata goli la kuongoza hapa Simba. Wanataradadi. Wakapiga goli la kibeoni. Huyo ninasema huyo tunaweza tukamuita Sejiko Fusi. Anapiga shuti la kuchana nyavu. Nyavu zimechanika zijachanika. Niseme nini? Imagine una jambazi kama hili mtangazaji. Naam, naona nini? Macho yangu yanaona. Yanaona kama wewe unavyoona. Unaona nini pale? Wanasema bwana tunacheka tu. Hawa wanataka.
Na pale ukiangalia ule mpira ulikuwa umetokea kwa Gray. Gray akamwachia Ongo. Ongo akamwachia tena Gray, akapiga huko pembeni kwa Mwinyi. Mwinyi akarudisha kwa Hussein. Ule mpira ulikuwa unaonekana kama hauna madhara, ungeonekana kwamba ambao usingeweza kuleta matokeo yote chanya katika lango hili la Yanga, lakini mpira ambao umesahaulika ndio mpira ambao umeweza kuleta madhara. Ndio maana wanasema wale wazee wahenga wenyewe walisema kwamba mdhalau mwiba mguu uoza tende. Ndio haya ambayo yameweza kutokea. Haya sasa wamekwisha kuanzisha Yanga. Official anafanya nini? Anapiga vizuri pale official.
Nimekwambia huku kujaribu jaribu huku. Hawa watu sio kawaida hawa.
Haya.
Sasa Yanga wanachachamaa sasa. Wanasema bwana hii kama ni mbwai na iwe mbwai. Liwalo na liwe. Na tutaangalia kabumbu zuri hapa. Hii ndio imeenda sasa. Hii imeenda. Dakika ya 60 Simba wanapata goli la kwanza kuongoza. Kwa hiyo sasa hivi ni 1-0 Simba wakipata goli kupitia kwa striker wao huyu Ausoni ambaye naweza kusema tunasema huyu ni goal shooter huyu.
Haya.
CR7 anatoa pass kwa nambari 17 Ausoni, mfungaji wa goli la kwanza hili.
Mpokea kwa Abduli.
Aize kabisa.
Haya.
Mlope na mpira. Mlope atafanya nini? Anaacha kwake Madare. Madare katikati ya uwanja anaangalia. Madare anainua macho, anapiga vizuri kabisa huko pembeni. Haya sasa wanakwenda Yanga vizuri kabisa. Atafanya nini? Anakimbia pale. Haya sasa wanafanya deflection nzuri pale, papatu papatu, lakini mwamuzi anasema uliushika huo mpira upigwe kuelekea katika timu hii ya Simba. Na wale ambao mnafika sasa hivi, Simba wako mbele kwa goli 1-0, goli iliyofungwa dakika 60 na mshambuliaji wao mahiri kabisa bwana Ausoni. Kwa hiyo mpaka hapo tunaweza tukasema Simba wako mguu mmoja ndani kwa ajili ya kuweza kumchukua mbuzi. Wakati huo tunaashiria mabadiliko. Kuna mabadiliko.
Naam. Ngoja tuone hii dakika ya 65 kutatokea nini. Hiyo ni free kick inaenda kuchongwa na hawa Yanga kuelekea katika lango la timu ya Simba. Na mchezaji beki namba 4 amenawa.
Kuna mabadiliko.
Wanahitaji wafanye mabadiliko hapa ili waweze kuona kama wataambulia chochote. Lakini mambo ni magumu kwa timu hii ya wananchi. Pengine tunaweza tukawa tunaongea mambo mengine kwa dakika hizi zinazofuatia, dakika 2-3. Tusubiri hii free kick inaenda kuchongwa, na huyu aliyesimama hapo ni mchezaji ambaye anatumia akili sana. Lakini golikipa huyu,
Ehe. Huyo anayeingia naweza nikakupa takwimu zake.
naam.
Kachezea pale, kulikuwa timu fulani ya Kenya Gor Mahia.
Naam.
Baadaye Gor Mahia wakamuuza akaenda pale Mamelodi Sundowns.
Mama yale pale.
Toa pia vizuri kabisa, unapiga mbele huku. Alimanusura timu hii ya Yanga waweze kupata bao, lakini
Nimekwambia huyu aliyecheza mpira huyu ana akili nyingi.
haya sasa Mwinyi.
Mwinyi na mpira. Mwinyi na mpira. Pengine angeendelea kufinya angechezewa faulu. Sasa amechukua maamuzi ya huyu mrope huyu. Refa inaonekana hajaona vizuri, lakini maamuzi yalishatoka. Maamuzi yalishatoka, kwa hiyo hakuna namna, ni kukubaliana na matokeo. Ndio ndivyo mpira ulivyo, hiyo ndio football. Unakubali, sije ukawa kama Azam kuweka mpira kwa pani bwana. Mpira unaendelea, Simba wanachukua boli. Mrope leo anasema mimi narudi ujanani, tackling zangu ampiti hapa bwana. CR7. CR7 na mpira hapa, anakwenda Gray, Gray na mpira, Gray na mpira anamchezea Mustafa, Mustafa anamchezea CR7, CR7, CR7 na mpira anampa Mustafa. Mustafa anachukua hiyo boli, anaangalia, anainua macho, anampa usoni mfungaji wa goli lao la kwanza. Mpira unakuwa mrefu, anaacha. Sasa anacheza yeye beki. Huyo ni Skudu, mpira umemkuta bwana. Anarudia Chingo, eh? Huyo huyo beki. Wewe, bonge la beki. Beki anapanda kabisa anaenda. Da. Usoni na mpira. Usoni na mpira, usoni na Mrope, Mrope. Mrope leo mwepesi. Kiboya anazunguka uwanja mzima sasa.
Unajua studio wepesi inategemea hata huko nyumbani umepikiwa chakula cha namna gani. Sasa wewe umepikiwa dona.
Hiyo mido inatuliza ni chumba na sebule. Beki huyu anapanda anaenda kufunga. Nimekwambia hizi beki za Simba hizi. Beki namba 4 anapanda, beki namba 5 anapanda, wote wanaenda kutafuta matokeo. Maana yake washaona bwana hawa katikati hamna kazi humu. Kwa hiyo sisi tunaanza kupanda kutafuta matokeo. Naogopa shuti la beki.
Wakati huo
Wataamua wazike au wasafirishe.
kuna mabadiliko.
Naam.
Kuna mabadiliko. Yule mchezaji wangu niliyokuambia ndo anaingia sasa.
Aha. Kati ya timu ambayo imefanya mabadiliko sana inaonekana ni Yanga. Sasa sijajua sababu ni nini, ndugu mtangazaji. Najua refa atamrudisha huyu.
Huyu anayeingia nilikwambia ni mithili ya Peter Crouch wa enzi hizo akichezea Stoke City.
Sasa
Sasa tuone, je, kimo chake kinambeba?
ndugu mtangazaji, kuna mchezaji aliingia alikuwa fanani na jezi hizo, kwa amevaa bukta haifanani nayo akamrudisha.
Naam.
Sasa huyu sijajua amesahau au ameamua huyu mwamuzi.
Haya sasa wanakwenda CR7. Haya Kapinga. Kapinga anapiga kwa Kiboye.
Yes, Kiboy.
Kiboye na mpira. Kiboye atafanya nini? Kiboye anapiga nzuri kabisa. Nani Kiboye? Kiboye bado yupo katika miliki yake, anapiga kwa Hussein. Hussein na mpira. Hussein pembeni mwa uwanja atafanya nini? Naye anafanya nini Hussein? Anainua macho kule. Anaamua kupiga vizuri kabisa kule. Haya sasa kwa Kiboye. Kiboye naye anapiga vizuri kabisa, lakini anatokea Charles. Charles anaamua kupiga mbele. Haya sasa mpira Bado upo katika miliki ya Simba. Ongo Skudu mtupu. Haya Ongo. Haya anapiga katikati ya uwanja huku, lakini anatokea Abduli. Haya lakini bado mpira katika miliki ya Simba. Wenyewe pale wanacheza cheza pale Simba. Pembeni mwa uwanja kule nani? Haya sasa Gray. Agrey na mpira atafanya nini pale? Agrey naye anainua macho lakini bado anao, anapaka paka rangi pale, sabusa sabusa nyingi ambazo zimeongezeka na kachori vinyama kwa mbali kabisa. Haya sasa Agrey bado na mpira, anaamua kufanya pia cross huku, lakini namna gani mpira ulikwisha toka. Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema kwamba weka mpira goli kick, tayari amekwisha kuanzisha Simba kwa mwana wa Mlope. Haya sasa Mlope beki namba 3, Mlope naye anafanya nini? Anakuja huku mbele kwake Michael Mgalula anakimbia, nilikuambia. Haya sasa Mgalula atafanya nini?
Sasa huyu amejaa kwenye mfumo huyu. Huyu ashajaa kwenye mfumo.
Unajua kuna wakati mimi nilikwambia CR7 naye anapanda panda juu ya mpira. Hey, CR7. Haya sasa. Haya lakini bado anatokea vizuri kabisa huko. Haya sasa. Alfa na mpira. Alfa anapiga kwa Alfa. Alfa anapiga kwa Majala lakini anatokea huko. Haya sasa. Nani huyu? Wanapiga vizuri kabisa lakini anakaa vizuri beki huyu niliyokuambia ingizo jipya. Haya sasa Mlope na mpira. Mlope anapiga kwa kibao kwake official. Lakini anaacha Kiboya anaacha.
Na
Wakati huo mashabiki naomba msogee kidogo ili tuweze kuona mashabiki wa timu zote mbili.
shabiki wa timu ya Yanga wanahamaki sana. Lakini
Haya sasa. Sorry. Haya Kapinga na mpira. Kapinga anarudisha kwake nani huyu? Haya Alfa. Alfa na mpira. Alfa na mpira. Alfa anainua macho kwa anapiga huku nani huku mbele huku. Kumtafuta Austin lakini anazidiwa maarifa. Haya sasa kwake Gray. Gray anampa Skudu lakini ilikuwa ni fupi ile. Haya sasa anarudi kwake nani? Anapiga vizuri kabisa Kanijo. Anapiga kwa Abduli, Abduli anarudisha kwa Chazi. Haya Chazi na mpira. Chazi anafanya nini? Anapiga kwake Madare. Madare na mpira. Madare anainua, anapiga vizuri nani kwake yule? Bado haya Madare na mpira. Madare anapiga kwa Kanijo. Kanijo atafanya nini? Anaamua kuinua macho, anapiga katikati ya uwanja lakini anazidiwa maarifa. Haya Alfa. Alfa na mpira katikati ya uwanja. Anapiga mwenyewe, anapiga kama nyoka. Yeye anawekwa chini. Uamuzi pekee ni kumweka chini na ni madhambi ambayo yatapigwa moja kwa moja kuelekea katika timu ya Yanga. Wakati huo nipate kujuza kwamba Simba wako mbele kwa goli moja, goli ambalo limefungwa dakika ya 60 na mchezaji wao mahiri kabisa, mshambuliaji hatari Bwana Alsen.
Auseni.
Haya sasa huyu inaonekana ndo specialist wa mipira kama hii ya kufa.
Tuangalie hii free kick tuone. Tuangalie.
Atafanya nini? Anapiga kwa mkono fulani hivi mithili ya mkia wa mbuzi, anaamua kupiga huku, lakini inakuwa namna gani? Haya sasa wanatokea haya Skudu mtupu. Haya Skudu Ongo. Haya Ongo anarudisha kwa huyu. Haya wanafanya overpressure, wanasema wenyewe huwezi kuelewa kama hujasoma vizuri. Haya anapiga vizuri kabisa kwa Majalo, lakini namna gani hapa anatokea goalkeeper, lakini mlinda mlango anapewa faida kwamba ameingiliwa. Hey.
Aha. Haya, hii imeenda. Basi mpira unaendelea, anapiga kibao hicho. Huyu Mlope huyu. Mlope anapiga vibao leo. Hapa Kiboya anasema, huyu mmeniwekea hapo. Na wamudu hawa wawili hawa.
Haya sasa Alfa na mpira katikati ya uwanja. Alfa anainua vizuri kabisa kwa haya. Kwake Auson. Auson na mpira anafanya nini? Anazidiwa maarifa na wachezaji wawili pale. Lakini anatokea Alfa alikotokea, anampiga Auson. Nani? Anasema tayari ulikwisha kujenga kibanda, acha janja janja wewe. Ni kweli una uchu wa mabao, lakini kwa hilo utakusamehe, ulikwisha kujenga kibanda.